Konnichiwa. Hii ni hadithi ya mapenzi inayozungumzia binti wa high school pamoja na professor. Ina spoilers za kutosha, hivyo kaa mkao. Filamu yetu inaanza pindi Miss Rio akiwa na umri wa miaka 14. Tunamuona hospitalini akiwa na mama yake. Walikuja kwa ajili ya kufanya jambo lao, lakini pia tunamuona bwana mmoja anayeitwa Mr. Koiki, ambapo naye alikuja kufanyiwa uchunguzi katika hospitali hii, na baada ya uchunguzi aliambiwa ya kwamba ana uvimbe katika ubongo, hivyo hata kama akifanyiwa operesheni kupona kwake ni asilimia chache sana. Na baada ya hapo tunamuona Miss Rio akiwa na umri wa miaka 17, ambapo anaonekana ni msichana aliyekuwa anaishi maisha ya kifahari. Jioni moja alipokuwa amepumzika akimsubiri mgeni wake katika mgahawa fulani, pembeni ya meza kulikuwepo na Mr. mmoja anayekwenda kwa jina la Koiki. Koiki na Miss Rio wameweza kuonana tena, lakini bila kufahamiana. Lakini baada ya hapo tunaingia katika shule moja ambapo huku tunamwona Miss Rio ambaye alikuwa ni mwanafunzi katika hii shule. Miss Rio tunamwona akimsaidia mwanafunzi mmoja ambaye ni mgeni katika shule hiyo aliyekwenda kwa jina la Tomoko. Lakini Miss Rio plani zake alikuwa ni kumwingiza katika biashara za uchangodoa. Hivyo Miss Rio yeye alikuwa akiona tu msichana mzuri katika shule yao, alikuwa anatafuta njia ya kuweza kumtumia ili aweze kujipatia kipato, kwani ni mtu ambaye alikuwa hajali kabisa mahusiano wala urafiki. Yeye alikuwa ni mtu ambaye anaangalia tu faida yake, na hii ni kutokana na matukio ambayo aliyapitia huko mwanzoni katika maisha yake. Lakini upande wa pili tunamwona Mr. Koiki akihangaika kujipiga picha, na baada ya kujipiga picha alipeleka kwa wataalamu ambapo anaweza kusafisha picha zile. Lakini studio ile alipopeleka waliweza kuchanganya bahasha. Badala ya kumpa bahasha ambayo ina picha zake, waliweza kumpa bahasha ambayo ina picha za wanafunzi kutoka katika shule ya kina Rio. Hivyo bahasha ya Mr. Koiki ikaingia katika mikono ya kina Rio na rafiki zake, na baada ya kuziangalia walishangaa kuona picha hizi. Lakini Miss Rio alivyoziona picha za Mr. Koiki, hapo hapo aliweza kuvutiwa na Mr. Koiki. Mr. Koiki naye alivyoona picha za watoto hawa alishangaa, lakini pale katika bahasha kulikuwa kuna namba ya simu ambapo Miss Rio aliweza kupiga simu ile, na mtu aliyepokea alikuwa si mwingine bali Mr. Koiki. Hivyo wakapanga makutano ya kukutana ili kila mtu aweze kuchukua bahasha yake. Pindi mtaalamu wetu Mr. Koiki alipofika, aliweza kumpatia Miss Rio bahasha yake, lakini Miss Rio kwa kuwa tayari alikuwa akishazama penzini kwa mtu huyu, alitamani angalau angepata hata kahawa, lakini mtaalamu wetu hata hilo wazo hakuwa nalo. Hivyo binti akajaribu kutumia ujanja wake, angalau kamuomba hata mshikaji aweze kwenda naye, kwani yeye hakuja na mwamvuli. Baada ya kupiga hatua kadhaa, Bwana Koiki aliweza kuanguka, na hii ni kutokana na maradhi yaliyokuwa yanamsumbua. Baada ya kuanguka, Miss Rio aliweza kumkimbiza Mr. Koiki hospitali na akaweza kumsubiria ili aweze kuona anaendeleaje. Baada ya muda, daktari alipofika pale akamwambia ya kwamba aweze kwenda tu, kwani mgonjwa bado hajashtuka. Na pindi alipoondoka, basi yule binti akamwambia nesi ya kwamba basi mtu huyu akipata fahamu naomba uniambie. Na pindi Mr. Koiki alivyoamka, yule nesi aliweza kumpigia Miss Rio akamwambia. Miss Rio huwezi amini, aliondoka ni kama kichaa kukimbia kwenda kumuona Mr. Koiki. Na pindi walipoonana, basi kesho yake shuleni Miss Rio aliweza kuelezea rafiki zake hisia za mapenzi alizonazo juu ya yule professor. Ili aweze kuwa karibu na mtaalamu wetu Kamanda Koiki, ilibidi amuombe aweze kumfundisha, yani awe mwanafunzi wake. Basi Mr. Koiki bila hiana alikubali ombi lile na kuanza kumsaidia. Lakini binti huyu alikuwa na shida nyingine, na yeye bila kuficha binti huyu aliweza kueleza hisia zake kwamba anampenda na anamhitaji. Lakini Mr. Koiki yeye hakuonyesha ishara zozote za kumhitaji binti huyu. Basi Miss Rio hata zile biashara zake za uchangudoa akaanza kuziona ni mbaya. Hivyo akaenda kuambia rafiki zake ya kwamba yeye amepata mtu na hivyo biashara zile anaachana nazo. Na baada ya kuambia vile, Hata ile nyumba ambayo alikuwa akapangishiwa na mapedeje aliweza kuzirudisha na kuenda kuishi maisha ya kawaida. Basi Miss Rio baada ya kumng'ang'ania Mr. Koiki kwa muda mrefu, Mr. Koiki naye alikuwa tayari ashampenda binti huyu, lakini kutokana na maradhi aliyokuwa nayo alikuwa anaogopa kumwambia kuwa na yeye anampenda. Basi kwa kung'ang'ania kule kwa binti huyu, Mr. Koiki akamwambia Miss Rio ya kwamba endapo katika mtihani atapata 100%, basi ataweza kutoka naye out. Miss Rio aliweza kusoma kwa bidii yote, lakini matokeo alivyotoka alikuwa na huzuni, kwani aliweza kupata alama 90 tu. Lakini alivyofika kwa Mr. Koiki, Mr. Koiki baada ya kusoma mtihani ule akamwambia Miss Rio ya kwamba angekuwa ni yeye mwalimu basi angempa 100%. Hivyo Miss Rio akawa amefanikiwa katika hatua ile, hivyo wakatoka out na kwenda kufurahi. Lakini baada ya pale Miss Rio akawa anahitaji kutumia muda mwingi zaidi na Mr. Koiki, hivyo akawa anatoka naye kwenda kwenye filamu, lakini pia akawa anatoka naye kwenda sehemu mbalimbali. Mr. Koiki hali yake kiafya ikazidi kuwa mbaya, hivyo akawa anatengeneza mazingira ya kukaa mbali na Miss Rio. Akajitahidi hata kumkwepa na pia kutokupokea simu zake, lakini Miss Rio akaendelea kumfuatilia mtu huyu kwa sababu alikuwa ni mtu ambaye tayari amekwisha mpenda. Lakini Mr. Koiki alivyoona Miss Rio ni mtu ambaye hakati tamaa, ilibidi aweze kuhama kimya kimya katika mji ule na kuenda kusikojulikana. Upande wa pili, rafiki wa Rio aliweza kujiua, na pindi alipojiua Miss Rio alikuwa katika huzuni kubwa, pale pale akifikiria mtaalamu wetu Mr. Koiki amehama mji bila kumwambia, na pia rafiki yake mmoja amefariki. Hivyo Miss Rio akapata udhaifu na kulazwa hospitalini. Basi rafiki zake na Miss Rio waliweza kumwahidi Miss Rio kumsaidia kumpata Mr. Koiki. Rafiki zake waliingia mzigoni kumsaidia, lakini pasipo kupata matumaini yoyote. Miss Rio alipokuwa hospitalini amelazwa, alikuja dada wa Mr. Koiki na kumwambia Miss Rio pale ambapo mtaalamu wetu alipo. Na baada ya kumwambia vile, basi Miss Rio akafunga safari mpaka kuelekea kule aliko mtaalamu wetu. Na alipofika kule, Miss Rio aliweza kukutana na mtaalamu wetu, ambapo mtaalamu wetu akamwambia Miss Rio ya kwamba uwezo wa kuwa naye kwenye mahusiano haitowezekana, kwani yeye hana mpango wa kuwa kwenye mahusiano kabisa. Lakini Miss Rio pasipo kuelewa kinachoendelea kwenye maisha ya Mr. Koiki, Miss Rio aliweza kumsimulia Mr. Koiki yale maisha aliyoishi zamani. Na hapo Miss Rio akaanza kumwambia Mr. Koiki ya kwamba miaka 3 iliyopita kilitokea kitu kizito katika maisha yangu. Hakika huwezi kuamini, mume wa mama yangu mzazi aliweza kuniingilia, yani kunibaka, na pindi alivyonibaka aliweza kunipatia ujauzito. Na pindi mama yangu alivyotambua ya kwamba nina ujauzito, mama yangu hakusema chochote, bali alinichukua na kunipeleka hospitalini na kutoa mimba ile. Hakika kitendo kile kilinifanya kuwa na huzuni na kuchukia watu wote katika maisha. Hivyo ndani ya miaka hii 3 nimeishi maisha ya kudanga, kuwadanganya watu, kuwatumia watu ili niweze kuwa na furaha moyoni mwangu, lakini furaha ile sikuipata. Hakika huwezi kuamini Mr. Koiki, toka nikutane na wewe maisha yangu yamebadilika. Nimebadilika sana kutoka kuwa mtu mbaya kuja kuwa mtu mzuri katika maisha yangu. Licha ya kusikia maneno yale Mr. Koiki, bado moyo wake akaufanya kuwa mgumu. Hivyo akamsindikiza Miss Rio hadi pale katika stendi ili aweze kutafuta usafiri. Lakini Miss Rio akiwa amesimama pale na Mr. Koiki, huku mvua ikinyesha taratibu, lilikuja gari ili Miss Rio aweze kuondoka. Miss Rio alipanda gari huku roho yake inauma, chozi likimtoka. Lakini alipopanda gari, lilivyopiga hatua kadhaa tu, Mr. Koiki aliweza kuanguka chini. Na Miss Rio alivyoona Mr. Koiki ameanguka, alishuka mbio mbio katika lile gari na kwenda kumwokota Mr. Koiki na kumpeleka katika hospitali ya karibu. Na alipofika hospitalini pale, baada ya kumpima, madaktari walimuuliza Miss Rio ya kwamba yeye ni nani yake. Basi Miss Rio akawaambia ya kwamba yeye yule ni kaka yake, yani yeye ni mdogo wa Mr. Koiki. Hivyo alivyoambia vile, basi madaktari wakamwambia Miss Rio ya kwamba basi kaka yako ana uvimbe katika ubongo na hivyo anahitaji operation.
Basi Miss Rio baada ya kujua vile akatambua ya kwamba anahitaji kuwa karibu na Mr. Koiki. Mr. Koiki alivyoamka aliweza kumwona Miss Rio akiwa pembeni yake. Alimuuliza na akashtushwa sana, na pale ndipo Miss Rio akamwambia Mr. Koiki ya kwamba ni kwa nini usikubali kufanyiwa operation? Mr. Koiki akamwambia Miss Rio ya kwamba nikifanyiwa operation naweza nikaparalyze au naweza nikakusahau kabisa, na kama nikiparalyze basi nitakuwa mzigo kwako. Miss Rio alihuzunika sana, akamwambia Mr. Koiki ya kwamba hakika inabidi ujaribu kufanyiwa operation, hata ukiparalyze mimi nitakuchukulia uangalifu, kwani nimekupenda kama jinsi ulivyo, lakini hata ukinisahau bado utaendelea kuishi ndani ya moyo wangu. Basi kwa maneno yale Mr. Koiki aliweza kukubali kufanyiwa operation. Baada ya kupona Mr. Koiki na Miss Rio naye akawa imemaliza masomo yake na kuwa mwanafunzi bora katika shule yao.